Faith Victory Radio.
Radio.
Yes, nikukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine. Jina la Mungu lizidi kutukuzwa kwa maana ni Mungu mkuu ambaye anatenda mambo makubwa sana katika maisha yetu. Nyimbo inakwambia jina lako limechorwa kiganjani kwa Mungu Baba. Unajua ni nani ameimba hii nyimbo? Anaitwa David ama David Robert Mwamsojo, mmoja kati ya ma legend wa muziki wa Injili Tanzania. Sasa kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza siku ya leo, na mimi nikwambie tu jina langu naitwa Morris Mwang'onda. Niko hapa kuweza kuhakikisha unakipata kilicho bora unakipata kilicho bora kutoka hapa Faith Victory Radio. Kumbuka tusisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Unakwenda tu pale katika mtandao wako na katika simu yako ya mkononi unaandika tu Faith Victory Radio /TV huko YouTube, then unatusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata kila matukio na kila kitu kinachotokea hapa hapa Faith Victory Radio. Lakini Instagram tunatumia kama Faith Victory Radio underscore int, yani underscore int. Lakini Facebook tunatumia Faith Victory Radio int, yani int inaunganika moja kwa moja. Bila kusahau unaweza kutupata vile vile kunako Twitter kama Faith Victory Radio underscore int. Siko peke yangu hapa, niko na mwanadada mrembo. Nilikuwa nataka nichambie ukataka kucheka. Nini hasa kilichotaka kukuchekesha wewe kama sio umbea ni nini?
Unajua ukikosea jina langu unakuwa kama umenitukana.
Eh?
Alafu ukianza na masuala ya urembo na kila kitu na kila kitu utanifanya nione aibu, alafu inabidi nifanye kazi.
Basi nikwambie tu kubwa zaidi ni kwamba endelea kutufuatilia Faith Victory Radio, tunasema promotion of true what? True gospel. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba endelea kukaa hapo hapo kwenye redio yako, kwa maana kuna mengi mazuri na zaidi ya yote vilivyo bora zaidi unavipata hapa hapa. David Robert anakuambia kiganjani kwa Mungu Baba jina lako limechorwa. Nyimbo hii unajua imetoka mwaka gani? Unaweza kuandika comment na kunitumia tu kunako katika YouTube channel zetu ama katika mitandao yetu ya kijamii. Ciao. Yes, David Robert bado tuko naye hapa. Nyimbo unatoka kuisikia tena ni ya kwake huyu huyu, anakuambia sema nami. Bro, Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Karibu katika studio zetu za Faith Victory Radio.
nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa mara ya kwanza?
Najisikia vizuri na ni mgeni kidogo kwenye redio za online. Unajua wakati sisi tunafanya music hatukuwa na online radio. Sasa leo imekuwa siku yangu vizuri kwa sababu nimeingia kwa mara ya kwanza kwenye online radio.
Of course, moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vimekutengenezea jina kubwa ni pamoja na ile albamu yako ya The Best of David Robert ambayo ulifanya mwaka 2008 kama sikosei.
Naam. Yeah. Sawa sawa.
Baadhi ya nyimbo ama nyimbo nyingi sana katika albamu ile ndio mpaka leo zinapita machoni ama masikioni pa watu.
Naam.
Ukizungumzia nyimbo kama Sema Nami, Kiganjani pa Mungu, Bwana Atafanya Njia, ni moja kati ya nyimbo ambazo kimsingi leo hii zinamzungumzia David Robert ambaye tunazungumza naye saa hizi.
Sawa sawa. Naam.
Kwa namna hiyo unaweza kutuambia kwamba albamu hii ndio ilileta mafanikio makubwa sana katika maisha yako kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, The Best of David Robert kama ilivyo jina ni album ambayo nilichanganya nyimbo kutoka katika source mbalimbali ambazo nilifanya huko mwanzo. Mimi nilianza kurekodi kwa mara ya kwanza 2002 nafikiri. Kwa mara ya kwanza nilipofanya Bwana Atafanya Njia. Kwa hiyo wakati nimefanya Bwana Atafanya Njia ilikuwa ni single, haikuwa album. Kwa hiyo nilifanya fanya nyimbo kwa sababu nilifanya nyimbo moja, tulikuwa na project ambayo alikuwa anaisimamia my brother Gordon Gondwe.
Yes.
Kwa hiyo tulifanya Bwana Atafanya Njia, tukachanganya na nyimbo nyingi sana za waimbaji mbalimbali kama wakina Irene Maronga, wakina Naomi Andrew. Kuna wengi ambao tulifanya nao pamoja kwenye hiyo album. Ilikuwa ni collection nafikiri ya kwanza kabisa ya gospel ambayo ilifanyika. Sasa baada ya hapo, wakati nataka kufanya nyimbo zangu mwenyewe, nilifanya nyimbo kadhaa, kwa hiyo nikaona nizichanganye kwenye album as the Best of David Robert. Kwa hiyo ilikuwa inakuja kwa namna, lakini kabla ya hapo tulikuwa tumeshafanya album ya joint ya kwetu kama Yawe Music, ilikuwa inaitwa Baba.
Okay. Haya baba, baba fanya njia.
Yeah. Kwa hiyo kuna nyimbo zingine nilitoa kwenye Baba, kuna nyimbo zingine nilitoa kwenye collection ya kwanza nikaziweka mwenyewe as the Best of David Robert. Na hiyo ilitokana na kwamba ile group yetu tulikuwa tunafanya pamoja, my brother Godwin alikwenda chuo Tumaini University, alafu tulikuwa na mdogo wetu anaitwa Gamaliel alikuwa ameshaoa naye amehamia Nairobi, kwa hiyo nikabaki mwenyewe kama solo artist.
Okay, tukimzungumzia David Robert, tunamzungumzia moja kati ama tunazungumzia watu ambao wameacha alama katika mziki wa Injili. Kuna tofauti gani kati ya ninyi ambao mlianza mziki kwenye nyakati zile na hawa vijana ambao wanakuja siku hizi akina Paul Clement? Sio kama wameanza zamani, lakini namna mnavyotembea na nyinyi mlivyotembea kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah. Ya, tofauti ambayo ipo, kuna tofauti nyingi naweza nikazisemea. Kuna tofauti wakati sisi tunafanya, actually wakati sisi tunaanza kufanya music, perspective yetu ilikuwa tofauti. Mimi nilikuwa napenda kutumika. Baada ya kuokoka nilikuwa najiuliza kuna wengine wanaweza kuhubiri, kuna wengine wanaweza kufanya vitu tofauti, lakini mimi naweza nikafanyaje? Na nilipokuwa nafanya music ilikuwa ni kitu nafurahia yani. Sisi ni wakati tunaanza tulikuwa tunaenda kuomba makanisani, tunaomba kuja kuimba. Sehemu zingine mnakataliwa, sehemu zingine wanakubalia, mnaimba. Siku hizi watu wanaitwa kwa fedha nyingi tu, na sehemu nyingine unaweza kuambia mimi siwezi kuja. Lakini wakati sisi tunaanza ilikuwa bado waimbaji mmoja mmoja kukubalika, zilikuwa zimezoeleka kwaya. Kwa hiyo mkienda kwenye matukio, unaenda kule backstage, unaomba MC anayeongoza, jamani, na mimi nina wimbo, ni mwimbaji. Kwa hiyo kama sehemu zingine wanakuruhusu, sehemu zingine hawakuruhusu. Tofauti nyingine kati kipindi hiki, kizazi hiki, kuna uwezo mkubwa sana wa kitaaluma, tuseme kimziki, taaluma ya kimziki. Watoto wanaimba vizuri, wanaimba scale nzuri. Kusikiza mtu ameimba amehit note ambayo unafikiria huyu mtoto kweli amejituma na ana kipawa, lakini labda message ambazo zimekuwepo watu hawajaweka sana effort kwenye maneno, kwenye lyrics. Wakati tunafanya mimi wimbo mfano Bwana Atafanya Njia, nilihisi kama wimbo umekosewa toka studio, na studio tulienda kufanyia ilikuwa na watu wanafanya Bongo Flava kule MJ Record. Walikataa kabisa kufanya hizi nyimbo. Kwa hiyo wakamlazimisha yule producer, alikuja kuwa rafiki yetu sana, brother anaitwa Komoria. Mimi sijawahi kushika hizo, kwanza mimi sio Mkristo, mimi Muislamu. Tukamuomba na Masijia akamwambia dada, bwana naomba upige, wapigie. Kwa akatupigia, tulirekodi nyimbo usiku wa manane. Alafu wakati wa mix ilikuwa imenijeruhi kwa sababu sivyo vile nilikuwa nataka. Kwanza waliwakatalia wakina dada ambao walikuwa wananifanyia back. Kwa hiyo niliimba sauti zote mwenyewe.
Turudi kwako tena bro. Tumezungumzia message, lakini pia tukiangalia hata umezungumzia utofauti, ukazungumzia swala zima la vijana wadogo wanakuwa na management, lakini pia sasa wanafanya kazi in a professional way zaidi. Hii management imesababisha watu wanashindwa kumtangaza Kristo straight. Yani mtu kutaja jina la Yesu anazunguka, yani aende straight kwamba Bwana Yesu anarudi, Yesu anafanya hivi na hivi. Mtu anaanza baba nini huku amtaji Yesu, au nyimbo mtu anaanza kusema baba mzima hajataja hata Yesu, yani humo, yani mpaka aambiwe Yesu Yesu. Imekuwa ni swala ambalo linazungumzwa sana. Kwako unaweza kuzungumziaje hili?
Yeah, kwa sababu unapoweka kitu chochote, kuweka management lazima kuwe na matunda wa produce. Kuproduce, mnatoka studio, mnapoandika nyimbo, je, hii nyimbo inaingia sokoni? Maana kitu chochote lazima kiwe na value, na create value. Mkikaa kama mnaona nyimbo mnataka population ya Watanzania ni 50-50 Waislamu na Wakristo. Kwa nini tunataka kuuzia watu wengi? Probably labda watu wanaweza kukaa kwamba tuondoe jina Yesu ili nyimbo ionekane iko contemporary, yaani watu wote waipokee. Na lengo kubwa la mziki wa Injili kama ilivyo Injili ni kupeleka habari njema. Mafanikio yako wewe ni watu wanapoipokea Injili, unapowafikia watu wengi, wanapookoka, wanapokuja. Sasa leo mimi management yangu ikinikataza nisiende kuimba kwenye mkutano Mbeya huko kijijini, ina maana umenikosesha nafasi ya kwenda kukutana na roho ambazo probably watu wawili watatu wangeweza kuokoka, probably watu wawili watatu wangeweza kubadilika. Lakini kama nitakwenda, management itakwenda angalia wameingiza kiasi gani. Kuna tumeweka tayari barrier kwenye nani, tumeweka kizingiti kwenye huduma, kwa sababu Biblia imesema enendeni ulimwenguni kote. Sasa kote huwezi kuchagua, kuna sehemu zingine watu hawezi kulipa. Ukienda Kantalamba, Sumbawanga, kanisa kidogo wanakutaka uje. Mimi nakumbuka tumeenda kwenye huduma nyingi. My brother Godwin Gondwe akiwa anapata mshahara mdogo sana hapo ITV, mdogo sana, alikuwa anaweza kutusaidia tuna finance zile safari.
Okay, mtumishi, mimi na swali kwako.
No.
Tumeona kwa kipindi kirefu umekaa kimya bila kutoa kazi zako mwenyewe. Ni nini haswa ambacho kimechangia ukimya huo kwamba hatujapata kazi, hatujapata ladha kutoka kwako?
No. Ya, mimi niliona kwanza Nilifanya music, Mungu alinisaidia nilipata neema ya kufanya nyimbo ambazo albamu ya kwanza, ya pili zote zilifanya vizuri. Mara ya pili sikutaka kuingia kufanya just kufanya kwa sababu watu wanataka ulikuwepo ufanye ufanye ufanye. Nilitaka kupumzika na mimi nikae kanisani nile. Unajua pia usipokuwa makini hizi huduma zinapokukamata una kila siku uko njiani una move. Na kuna kitu ambacho nawaambiaga waimbaji, nilikuwa nawauliza waimbaji wengi, hivi ukialikwa ukaenda kanisani, huwa unaweza ukakaa ukasikiliza message vizuri? Huwezi. Kwa sababu akili yako na wewe unafikiria nitakapopanda pale, je, nitafanya vizuri? Yaani kuna kwa a lot of maandalizi ya ndani. Kwa hiyo mhubiri atahubiri message nzuri, lakini wewe uko na tension kwamba, kwa hiyo unajikuta kati ya watu wanaohudhuria kwenye ibada nyingi ni wewe.
Mtumishi wa Mungu, kama tunaona huduma iko katika, kuna wale wa full time, kuna wale wa mtu anaenda kidogo anagusa, lakini kuna issue ya mziki.
Naam. Sawa.
Sasa hivi mziki umekuwa ni industry, kuna watu wako full time, kuna watu wana concentrate moja kwa moja kwenye mziki wa gospel, kuna mtu afanye kitu kingine.
Sawa. Sawa sawa.
Nataka kumwambie anayetaka kuingia kwenye mziki wa injili, hii ni tasnia, ni huduma, ni industry, juu ya copyrights, kwa sababu tumeona wasanii wengi wamekuja wamepotea, afu baadaye wanarudi wanasema management haikunitendea haki. Nataka kumwambia mtu ambaye anaingia sasa hivi kwenye mziki ili afaidike na ile huduma, na Biblia inasema wa madhabahuni atakula madhabahuni.
Umefahamu.
Sasa nataka kumwambia mtu kuhusu ile copyright, ile hati miliki ya nyimbo zake.
Ya, ndio maana nimesema mwanzo mimi naweza nikawa mgeni sana na vitu vingi kwa sababu kipindi ambacho sisi tunaanza, nafikiri COSOTA sisi tumekuja kuijua yani late hours. Mimi ndio nilimchukua Pastor Safari kumpeleka COSOTA wakati wakiwa pale Kitega Uchumi. Ofisi za Crown City walikuwa wao floor ya 5 kama sikosei, hao watu wa COSOTA. Kwa mara ya kwanza ndo tukajua hicho chombo kipo kinachotunza haki za watu wabunifu, sio muziki tu, hata wabunifu wa vinyago, vitu vyote. Lakini sikuwahi kupata elimu kubwa sana kuhusu mambo ya copyright kwa sababu tulikuwa tunaitwa kwenye vikao na by the time haikuwa that serious yani. Haikuwa serious sana watu kuangalia, oh, sisi tulikuwa tunakuta watu wanauza CD zetu mtaani, unaona kabisa mtu amekopi. Lakini ulikuwa huna cha kufanya kwa sababu elimu hii ya mambo ya copyright nafikiri sasa hivi imekuwa kubwa kuliko hicho kipindi cha zamani. Nashindwa sana kwenda moja kwa moja kumshauri mtu inaweza ikamsaidia vipi, lakini nikwambie kama Mungu amekupa neema, umefanya kitu kizuri, hata wapige copyright, Mungu akusaidia kuuza, unauza tu. Yaani wewe utaona chako na wale waizi watakula, lakini wewe chako utapata.
Kwamba unataka kuniamisha kwamba promotion ndio imezidi au imepungua?
Mimi nasema labda this is a new era. Sisi wakati zamani kupata kamera kali, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lucas, ndio alikuwa na kamera, mnamtafuta huyo, ndio kutaka kushoot na huyo jamaa, naye anakwaya sio makongorosi Chunya wapi wapi, yaani kumpata ni issue. Lakini sasa hivi leo hapa, angalia mimi hapa tunafanya interview, kuna kamera ngapi hapa? Sasa na sio kamera za kitoto yani, eh? Ni kamera haswa. Ulikuwa unapiga video, yani zile kamera moja ile inarudiwa rudiwa, mnaimba mara tano wimbo mmoja ili apate clip za kukata. Kwa hiyo kuna utofauti. Video siku hizi video watu wanaweza kapiga siku moja, kesho akamix wakaitoa. Sisi ulikuwa unasubiria. Hebu fikiria tu picha ya cover. Ilikuwa inapigwa kwa mfano huko Mbeya kule, inakuja kusafishwa Dar es Salaam. Unasubiri cover picha yako ije uione. Waende wakaichanganya changanya kule watoe cover, karatasi yenyewe bovu. Lakini siku hizi teknolojia imeongezeka, alafu vitu ambavyo havikuwepo. Unajua pia hii nchi ilikuwa kwenye ujamaa imeingia, yaani bado tuko kwenye transition tuseme.
Okay, ukiamini na ukikufurahia hiko ambacho unakifanya na ukifanya katika misingi ya moyo, kwa sababu kila kitu tunasema kinaanzia moyoni. Yaani moyo ndio wenye maamuzi, moyo ndio wenye kufanya.
Yeah.
Yaani jambo lolote hata unajua hata mzinzi, naweza nitoe mfano, kwa nini natoa?
Yeah.
Hata mzinzi aanze tu kwenda kuzini, anaanza kuliwazia kwanza ndani.
Linaanza kujengeka ndani.
Anawaza afu anatengeneza mikakati, afu baadaye anakuja okay, mwili unakamilisha kile ambacho alikiwaza.
Yeah.
So jambo lolote linaanzia rohoni ama linaanzia mwilini. So to make sure tunafanya katika moyo zaidi. Ametuambia hivyo mtumishi wa Mungu David Robert. Basi asante kwa muda wako kubwa zaidi. Mungu akutunze, akubariki, lakini usitoke kwenye nafasi uliyopo.
Amen.
Kumbuka, kaa katika nafasi yako, shika sana ulichonacho. Tuko katika nyakati za mwisho. Angalia mwovu asije kaja kukupokonya ama kukichukua kile ambacho kimsingi ndicho kitakuwa silaha yako ama ndo itakuwa mkataba wako wa siku ile Yesu Kristo atakaporudi.
Kikamate sana, shika sana ulicho nacho. Jamani, Kristo anarudi. Mambo yanayotokea, vitu vinavyotokea vinaashiria wazi kabisa Bwana Yesu yuko njiani kurudi. Kwa hiyo shika ulicho nacho, kuwa makini, asikudanganye mtu. Neno ndio silaha, taa na mwanga wa maisha yako, maana humo ndio kuna uzima na kila kitu. Kufikia hapa hatuna la ziada. Morris Mwangonda pamoja na Janet. Nikwambie tu timu nzima iliyoshiriki akiwepo Fred pamoja na Norbert, bila kusahau Faraja, John, wote kwa pamoja wameshiriki kuhakikisha kila tulichokifanya hapa tumekifanya kilicho bora zaidi. Mungu akubariki na zaidi na zaidi, uwe na siku njema. Chao.
Unajua kama jina lako limechorwa, unajua, unajua kama jina lako limechorwa, oh, jina lako limechorwa, jina lako limechorwa.
Faith Victory Radio.
Radio.